Mna RC nyinyi, Queen Sendiga RC wa Iringa, lakini moja ya vitu ambavyo nimevisikia na nimesikia pia kwenye mkutano wenu, Queen analalamika hamkumsaidia. Kwa nini chama hakiweza kukumsaidia Queen?
Sijui. Unajua kuna binadamu wakati wote anatakiwa akumbuke fadhila. Ni sawa sana mama kakuzaa akashindwa hapo katikati kupata fedha kukusomesha, lakini ukapata njia ukasomeshwa, alafu ukamdharau mama kwa sababu hakukusaidia, kumbe ndiye alikuzaa.
Umepata kujua lakini vitu gani ambavyo hamkumsaidia?
Ndio sijui, ndio maana sijui amepata original commissioner, anataka msaada gani zaidi? Wangapi wamepata? Aligombea pamoja na Shoka. Fedha ya kufanya kampeni chama hakina pesa. Mimi mwenyewe binafsi nilikuwa natafuta mzia kumsaidia. Nimemsaidia, amekuja Pemba, amefanya kampeni Zanzibar, tumenunua tiketi, tumefanya kila kitu. Hatumsaidie vipi? Ni mtu hana shukurani. Ni mtu ambaye hana shukurani, mimi namsikitikia sana, lakini ajifunze tu kwamba hii ni safari fupi sana alionayo.
Umepata nafasi ya kuzungumza naye?
Toka ameingia kule hata siku moja hajanyua hata simu kunipigia. Hajaniandikia hata message. Pamoja na mimi wakati mwingine kumpelekea message. Hajafanya. Amesahau hao. Mimi namuomba, namwambia ni mtoto sana. Na kwanza anaingia sasa kwenye siasa. Asitegemee maneno mzee Malecela siku moja ananiambia hivi. CCM ni jengo kubwa kubwa sana. Na ndani yake mna vyumba vingi, lakini vyumba vimelala, watu wamelala mpaka wamelala nje. Hivi mgeni unapokuja unategemea upate chumba wewe, jambo la kawaida. Sasa ukipata chumba basi sema shukuru alhamdulillah. Ndio maneno yangu namwambia tu. Lakini sio rahisi kama hiyo wanafikiria.
Na ukutamani pia kumpigia simu?
Sina sababu ya kumpigia simu kwa sababu gani?
Kama mwenyekiti wako.
No. Unaye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, head of state. Hivi yeye athubutu kukupigia wewe simu, wewe huna haki ya kumpigia simu? Ni sawa sawa wewe na baba. Baba mbele ya mtoto, mtoto ndo mwenye jukumu, sio baba. Ni ile respect, heshima tu baba mtoto, baba kusema basi labda nifanye hivi, lakini mtoto ndiye anatakiwa kumheshimu mzazi. Yeye anajua kabisa amekuja nyumbani kwangu amekaa 2 hours, nimfundishe baadhi ya mambo. Asikumsaidia vipi? 2 hours amekaa. Anataka kuanzisha NGO, sijui nataka kufanya nini, nataka kufanya nini, nimeambiwa lazima nije nikuone, akaja tukakaa. Anataka kugombea. Mimi ndio nilimwambia Shabani Itutu jiuzulu, mwachie tu nani agombee. Tumsaidieje? Kumpa nafasi ya kugombea? Na watu walikuwa wanamtaka Itutu.